Fulani ukijaribu kukumbuka the situation ambavyo ilikuwa. Kuna watu ambao wako hivyo sasa hivi, yani hiyo struggle wanaipata sasa hivi, alafu vyuma vilegee.
Ndio maana napitia.
Yani zamani ilikuwa imetight kamba nga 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 kamba, sasa hivi ni vyuma vime, you know what I mean?
Kaza.
Shout out to Izzo Biznenga, my man. You did it, you did it. Why unakuwa that emotional, bruh? Sorry, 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 sorry for the question.
Yeah.
You know what I'm saying? Sorry for the question. Why are you becoming that emotional? Izzo still taking his time.
Maana anashindwa pia hata kuelezea tena, lakini ukisikiliza hiyo ngoma unaona vile ambavyo Fun Family haikuwa na maisha yale, unajua. So finally yeye ameiwezesha, yani familia imekaa katika sehemu nzuri, maisha mazuri na nini, kitu ambacho kinampa
Yeah.
It's a cool thing, lakini unajua zile.
faraja. Yeah.
It is very cool.
So machozi haya ni ya furaha Izzo Business
Of course, tears of joy.
Furaha.
ama ni aje?
Wanasema amehamia kabla madirisha hajaisha, masakafu, unajua ile baridi ya Mbeya, you can feel the
Kama unapata hiyo picha.
Ah,
Imagine, imagine.
vibe, eh? How is the building now? Umefanikiwa kumaliza madirisha, sakafu yeah. Oh. Yani dozen nisaidie basi mimi bana.
yo. Mi nataka kuzungumza na producer. Wakati Izzo anarekodi ngoma studio ilikuwa ni ajaje? Maana naona kama Izzo
Unajua nikashusha eh?
Shusha ya.
shusha.
Kwanza kabisa aliomba nimzimie taa booth.
Okay.
Hiko ndo cha kwanza ili apate ile kwanza alikuwa uko kwenye hisia kali, umeshanisoma. Akaona kama taa yenyewe pia inamzingua. Kwa hiyo ikabidi nizime taa booth ndo tukarekodi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, baada ya verse ya kwanza akatoka analia na nini. Ikawa hivyo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kwenye production nikasema sasa kutokana na nyimbo yenyewe kwa emotion, najua kuna watu wengi wako kwenye stage kama hizo sasa hivi. Kwa hiyo mimi inabidi pia niweke ujuzi mwingi zaidi kwenye production ili niweze kugusa watu ya kama hivyo.
Ibembeleze. Sure. Sasa wazazi wako wamefanikiwa kuwa na mjengo wao, wako comfortable.
Ah, mimi I say kokote mimi hayupo mmoja bwana. Kwa hiyo good good.
What?
Kwangu mimi au kwa hizo.
Kwako wewe.
Ah, mimi good good.
Wako fresh.
Fresh.
Kwa hiyo wakati unatengeneza ngoma ulikuwa na hizo feeling yani.
Ya hizo feeling nilikuwa nimepata, nimevaa sasa viatu vyake yeye. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa kwenye viatu vyake yeye nikaona kitambo ya.
Hizo ni mshikaji wako muda mrefu sana. Ile kila tarehe 25 narudi Mbeya kufanya zile events, wewe unakuaga naye.
Yeah.
Umepata chance kwenda kucheck hiyo nyumba ambayo ameijenga iko level gani sasa hivi?
Yeah. Actually nyumba imeisha na tushafika pale sana kwa mama Simwinga na nini, makuku nini.
Mazangu yule mimi muulize
Ah? Ananisikia sasa hivi kutoka Mbeya ujue XXL.
misosi ni mimi nishalala chumbani kwa hizo ni.
Pale sisi fresh tukifika yani ile hamna sana sana haja ya kuchukua hoteli wakati nyumba tunayo pale. Tukifika tunafika kwa mama nini pale safi sana. Iko fresh.
We'll be right back.
Yeah.
104.4 MHz. Light, please.
Yes, Brian, I am Light, the famous bartender in this bar.
My
Oops, sorry, I meant light.
Hey, Jay, can you switch on the light?
jana nimekuwezesha au
Our customer wants more light here.
Nilikuwa namaanisha.
jana sijakupekesha
Ah, ooh, Serengeti Light.
Amepeka kidogo.
This is what I wanted.
Yule nani na Nash.
The light with a bite. Serengeti Light, the light with a bite.
ile binti ile ya Yupi Rafiki ile.
41,500 shillings. Our nation, our pride, our beer.
Tafadhali kunywa busara, haiuzwi kwa walio na age chini ya.